Kuyafurahia maovu yatendwayo na wanadamu wenzio maadam hayakuumizi wewe, basi ni upotofu na dharau na kiburi kitakachomuumbua mtu hapa hapa duniani, akiathirika vibaya kwa shida na maisha ya wasiwasi. Mwezi kama huu wa ibada yenye mrejesho mwema, inafaa mtu azingatie na auza furaha zake. Nini kinamfurahisha ambapo kinamtesa na kumnyong'onyesha mwingine au mwanadamu mwenzake? Si muumini katu yule ambaye mateso na usumbufu kwa mwingine ni kukunjuka kwa ua lake la moyo. Yanayompata muumini mwenzio, jua kuwa ni mtihani, msaidie na mhurumie, sio uchekelee kwa kuwa kwako liko sawa tu. Ajuaye mitihani ya Allah ni yule anayefanya juhudi za kumjali na kumwogopa katika hatua zake. Asijitie kiburi kwa kuwa ana nafasi katika mali zake, cheo chake au elimu yake. Hivi vyote ni mtihani, kwani Allah haonei, hivyo hajaruhusu viumbe kuoneana. Hata wale wanyama pori kulana wao kwa wao, kuwafunza kupata riziki zao, wale wapate kutoka kwa wanyama wenzao ambao ni walao majani, na wengine wapate kutoka mitoni wanaporuka baadhi ya wanyama kwenda ng'ambo ya pili, na wengine wale vile vya kufukua ardhini au vilivyo mitini, wakiwemo wanadamu wenyewe. Inafaa sana mtu ajifunze kwa wengine, aache tabia ya kuonea, kubagua au kudhulumu, kwani hayo yote yanawarejea. Usije kuona ukinyanyasika hapa hapa duniani kwa matendo yako uliyoyapitia au uliyoyaamuru wengine ukawazamisha shimoni kwenye madhambi. Inafaa ujihadhari sana, ukitajirishwa toa, wape wahitaji wengine. Ukiwa na cheo kuwa na huruma na unaoongoza. Ukiwa mwajiri usibague wala usipendelee kwa udugu, ujamaa au kabila. Jitahidi sana ewe muumini, nguvu na jeuri yako ya mdomo au mkono isikuhadae. Allah ni mweza, mvunja kasi ya mjivuni yoyote. Ndiyo maana tunakufa na hakuna atakayebaki. Lazima tutaiacha dunia hii. Basi mtu lazima yahesabu yale ayatendayo kabla hajahesabiwa. Ramadhani kama unatoa, unaona taabu kudhulumu, umeacha ulevi na uzinzi, umeacha madawa ya kulevya na kuuza pombe kulewesha watu, basi ni semina kubwa kwako. Soma na endeleza, hasa utakuwa na mwamko mwema na kujutia yale uliyoyapitia kwa bahati mbaya. Tusiwe wale ambao wameteleza au kulowea kwenye maasi hadi utu uzimani mwao. Hatamaki maradhi mazito yako wajia, hawana nguvu tena ya kufanya ibada, hawana kauli tena ya kuwarejea waliowadhulumu au kuwakosea wakawalipa haki zao au kuwataka radhi, au wale ambao mauti yamewakutia wamo katika maovu na machafu. Allah atukinge na hatima ya aina hiyo. Kumbuka ewe uliopewa umri mkubwa, umeteuliwa muda mzuri wa kutubia, basi tubia. Pumzi zikuhadae. Mimi wala wewe hatuna nafasi ya kurejea pale tutakapoitwa wito wa kwaheri dunia. Dunia leo inashuhudia mauaji ya kinyama yakiwaandama hata vichanga kwa maelfu. Hawa wamekosa nini? Kwa nini mtendaji au muamrishaji haya haangalii kizazi chake na hafikirii maumivu ya watoto wa wanadamu wenzake? Si chengine ni jeuri ya pumzi ya kuasimwa. Allah yumacho, anaona na anajua jeuri za viumbe wake, lakini ni mpururiaji. Anajua mwisho wa walio wababe kwa wengine ni kuingia katika milki yake, na hapo ndipo aliyelala kidhani yumacho atazindukana mzindukano mzito, na waliomkingia kifua kumsifia na kumsaidia ndiyo mwisho wa mchezo. Kama alikuwa steering, hapo kajikuta ardhi mpya, asome daftari lake.